Ni katika mtaa wa Shauri Moyo, kaunti ya Nairobi, ambapo gari hili lilipatikana likiwa na maiti pamoja na vilipuzi. Kwa mtazamo utaweza kuona alama za risasi, lakini haijabainika haswa gari hili lilikuwa limetoka wapi, lilikuwa likielekea wapi.
Ilipofika Shauri Moyo, si hatukujua kule imetoka. Kuna vijana wawili wakasimamisha gari, wakasema mguu imetoboka, mguu imetoboka. Hao ule kijana dereva alikuwa ndani, ilikuwa ni kijana mdogo, Msomali hivi.
Kulingana na jamaa huyu anayedai alishuhudia tukio hilo, dereva wa gari hilo alitoweka akitumia pikipiki muda mchache baada ya kusimamisha gari hilo na kusema kuwa atarejea kuchukua gari lake.
Hiyo gari ilikuwa na watu wawili, mmoja maiti alikuwa amepigwa risasi, kwa ajili risasi ilipigwa kwa screen nyuma, na hii ingine ikapigwa huku. Sasa watu walikuwa wanaona risasi ilipita kwa screen na hii ingine imepitia. Huyu nafikiri alipigiwa pande ya nyuma.
Ni kisa hiki ambacho sasa kimewapa wachunguzi kazi ya kubaini iwapo gari hilo lina uhusiano na mlipuko ulioripotiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Huku kukiwa na ripoti kwamba gari hilo lilionekana likiendeshwa kwa kasi katika barabara ya Mombasa muda mchache baada ya matukio katika uwanja huo wa ndege. Kupitia ujumbe kwenye mtandao wa Twitter, Inspekta Jenerali wa Polisi David Kimaiyo alisema kwamba tukio la uwanja wa JKIA lilisababishwa na globu ya umeme iliyoanguka na kutoa mlio huo.
Please do so.
Hata hivyo, akihutubia wanahabari jijini Nairobi, katibu mkuu katika wizara ya mambo ya ndani Mutea Iringo amesema kwamba kamati ya usalama nchini itafanya mkutano kufuatia matukio hayo.
I do not want to dwell on a single incident, but I want to acknowledge that, for instance, last year we had about 27 incidents. We want to look at the bigger picture and secure Kenyans, because this problem is national, is regional and global.
Tukio hili linajiri baada ya moto mkubwa kuteketeza sehemu ya uwanja huo mwezi wa Agosti mwaka uliopita katika kile kilicholaumiwa kuwa hitilafu ya nguvu za umeme. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.